Polisi wanachunguza kisa ambapo mtu mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi na mwingine amejeruhiwa katika eneo la Kaloleni katika kaunti ya Mombasa. Kulingana na walioshuhudia ni kwamba watu wawili waliwasili kwa pikipiki katika duka ambalo linauza bidhaa za kompyuta na mawasiliano. Mmoja wa washukiwa alikuwa amebeba gunia lililokuwa na bunduki aina ya AK47. Inasemekana ni silaha hiyo iliyotumika kumpiga risasi kichwani mmiliki wa biashara hiyo aliyefariki papo hapo na mwingine akiwa anajeruhiwa baada ya kuingia dukani humo kumsaidia mwenye duka huyo.
Baada ya kupigwa bunduki juu ya kichwa, Sadati ambao ni mwenye nyumba akawaona hao jamaa, amechukulia rafu, akachukulia kukimbilia kumsaidia, yani kumshika huyo mwenye ambao amebeba gunia. Yule mwenye gunia ndio ambao amebeba AK, akamgeukia huyo Sadati na akampiga moja ya mkono na moja ya tumbo.
Yule alipopigwa risasi pale anagaragara chini, akaweka bunduki ndani ya gunia, akapanda bodaboda, wakafuata hiyo njia wakiteremka na Tononoka. Kwa hivyo hatuwezi jua walienda na upande gani sasa.